Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa ISTV? Leo tupo na POPI STICK tena kwa mara nyingine, ambaye tutapiga zetu mastori hapa tupate kujua mengi zaidi ambayo yapo, na time hii hapa bwana tumemkuta katika mtaa wake. Nadhani kuna mengi ambayo utakayokwenda kuyasikia kutoka kwake. Vipi hali?
Fresh kaka.
Endeleaje?
Fresh tu.
Naona mambo sio mabaya.
Ni mabaya.
Na nini?
Hmm?
Na nini?
Utamu.
Utamu upi sasa?
Simekula kamkate pale. Nimekula kamkate. Utamu ni mabaya. Mimi sipendagi vitu vitamu tamu.
Sasa kwa nini unakula vitu vitamu ingalikuwa vipendi?
Pressure.
Eh?
Pressure.
Pressure ya nini?
Pupa.
Ya nini sasa? Pupa ya nini?
Ya kutetemekea kitu.
Kwa wewe ni mtu ambaye unapenda kutetemekea vitu.
Sana. Sana.
Hata hapo mkononi tuone vitu gani vingine umetetemekea. Mkononi hapo.
Vya kawaida mbona simu tu.
Simu gani hizo ambazo tumeona ni mbili? Onesha watu waone.
Eh?
Onesha watu waone.
Si simu hizi. Si mimi sionesi watu.
Onesha watu waone.
Na kuonesha wewe umesema eti nimeshika vitu gani? Ni simu tu.
Na mara ya kwanza tulivyoanza niliona umeweka hivi mikono yako hapo kwenye mabega ili watu waone vitu. Kwa nini umepointi sana hizo simu?
Kwa sifari anawekaga hivi fahari hivi.
Unaona wewe?
Egle.
Kwa hiyo na umeweka hivi ili
Paja. Mimi ndo mapaja. Umeme shoti.
kwa nini uwe umeme na uwe shoti?
Ndo nigisi ninavyojitaga POPI STICK. Shoti umeme. Mimi ni umeme.
Sawa. Tumekukuta katika mtaa wako, labda tutamani kujua ni heshima gani ambayo umeitengeneza katika eneo lako hili au katika mtaa wako.
Kwanza hapa mimi na ndio maana hawezi kunikuta kwetu. Kuna sehemu ambayo nakaa najificha, maana kuna kujaga watu wengi kuja kuniangalia. Popio lumba lumba hiyo ule ucho. Watu wengi si unajua hapo kwetu kuna wanauzaga ile mkeke nini ndagaa za Mwanza. Kwa kuna fika watu wengi. Sasa nikiona nikaanza kukaa hapo itakuwa taharuki kubwa sana. Ndio maana natoka kwetu najihifadhi ni sehemu. Hata hiyo sehemu ambayo nakuwa najihifadhi nikitoka tu nje ya fence. Na watoto na watu wakubwa wakubwa. Popi popi. Sasa hiyo kitu ambayo sipendagi sana sana sana.
Sawa. Lakini watu kwa time ambayo hapo nyuma ulikuja kwa spidi kubwa sana mpaka time hii bado upo kwenye trendings. Tuliona ukiwa katika muonekano wako ule wa POPI STICK halisi ulikuwa ukitumia sana poda inakuwa ni nyingi usoni, lakini siku hizi tumeona kidogo haina ule wingi. Labda kitu gani unakuwa una target?
Kile ni kitu ambacho nakuja nazoesha mashabiki. Mashabiki sio mtu wa kuzoeshewa kitu kimoja. Sisi ni watu ambao tunacheza na akili za mashabiki. Kwa hiyo unapashwa ukicheza naye huku, mrudishe tena huku. Wewe naye huku, mtupe tena huku. Mambo kama hayo ndio vile.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna siku moja ambapo POPI STICK atakuja kutoka kwenye uhalisia ule wa kupaka poda usoni na kuja kwenye uhalisia wake kawaida.
Yeah, utakuwa ndio hivyo. Mashabiki lazima wahamishiwe. Waende Kongo tena warudi Tanzania, mambo kama na hayo. Na ndio maana unaona kama siku za nyuma hapo nilikuwa napaka poda nyingi sana. Unasikia, lakini sasa hivi ni kawaida tu. Ni kawaida tu basi.
Okay, sawa. Lakini nilitamani kupiga story hapo nyuma dhidi ya skendo ambazo zilikuwa zipo kwa wasanii wetu, kila msanii akionyesha mafanikio yake, lakini katika hiyo migogoro pia tuliona POPI STICK naye pia akiwa anaonyesha baadhi ya vitu kwenye status zake za WhatsApp. Labda target yako kubwa ilikuwa ni ipi na unatamani watu wajue kitu gani kutoka kwako?
Kuonesha vitu status ya WhatsApp labda sio ya kwangu hivyo.
Wana posti tu watu waone, lakini vilikuwa sio vya kwako.
Vilikuwa vinini hivi?
Mimi nilikuwa naona, na sio mimi pekee yangu nilikuwa naona, kwa sababu niliona umepost passport, dola nyingi sana pale. Ilikuwa ni nini au ulitamani watu wajue nini kutoka kwako?
Passport si ndo njia hiyo kabisa. Passport ni mtu msanii hawezi kukosa passport. Maana wewe ni mtu wa kutembea tembea. Unatoka hapa, unatoka hapa Kigoma unaenda Dar es Salaam, unaenda kufanya kazi na wengine, unatoka hapa unaenda Burundi, Kongo, wapi? Passport inakutembeza, utatembea kivyo hivyo una mazingaombo nini? Ndio shenzi ni.
Tuzungumzie kuhusu dola na zenyewe inakaa vipi, na maana pesa ziliingia nyingi kwa wakati ule au vipi?
Ya zile dola si unajua nilikuwa na hela kweli, nikataka tu ni change ziwe dola. Ile hizo dola zilikuwa na kazi yake.
Kwa labda kwa namna ile ambayo uliamua kuweka vitu vyako vyote hadharani, watu walizungumziaje kwanza?
Unajua mimi WhatsApp huwa na watu wengi, ila wakinitumia SMS wasijibu, naonaga hivyo hivyo tu. Na kuna watu ambao walisemaga na mimi kaka kidogo, kaka na mimi kidogo. Kama Yaani watu ambao nilionaga nikawajibu WhatsApp nilipostigi, mimi nataka nifike kwanza Uvira, Kongo, mji ambao unaitwa Uvira. Ndio nilionaga watu wengi wana comment wengi sana, karibu karibu karibu, tunakutaka huko Uvira, karibu WhatsApp, na watu wengi karibu ni kama 2000 hivi. Sasa wale wote nilionaga nikaanza kuwaji ndo ya kwanza hiyo. Kwa vingine naongea mvivu sana.
Okay, sawa. Lakini tuje hapa tukiangalia comedian wa Tanzania, wengi wamejikita sana kwenye comedy, lakini pia wameingia pia in deep kwenye mziki. Labda tutegemee utofauti gani kwako kati ya hawa comedian wetu hapa Tanzania na wewe? Je, kuna siku utaingia katika swala zima la kuingia kwenye kuimba?
Hapana brother. Mimi ni comedian, hata viungo vyangu vyenyewe vinachekesha brother. Kwa kutembea kwangu unaona kabisa unacheka. Unasikia ukiona tu unacheka. Kwa mimi ni comedian, mimi yani muziki hapana.
Labda kwa nini huwezi kuingia kwenye mziki ingalikuwa wenzako pia comedian wenzako pia na wenyewe wanajikita kwenye mziki? Wewe kwa nini hutaki kuingia kwenye mziki?
Mimi ndo kazi ambayo nilichaguaga mpaka mama akaniombea, mwanangu tumike kazi ya comedy vizuri. Hajaniombea eti nitumike muziki vizuri. Aliniambia pambana kazi yako ya comedy vizuri na kuombea baraka iwe kichwani mwako. Hakuniambia eti vya muziki, aliniombea comedy tu.
Kwa hiyo wewe hutaki kupinga baraka ya mzazi?
Sitaki kupinga kabisa. Ndio ile ambayo unataka kumpiga mtu, yeye nichape tu, nipige tu. Nimekuja nimeaga, umekuja umeaga, wamekukubalia eti uende.
Uende ukafanye nini?
Uende ukafanye nini? Sasa umenipige tu, unakuja unajibimbisha huko. Nipige tu, nipige. Nimeacha nimeaga kwetu mimi. Nimeaga kwetu mimi. Sasa umeaga, wamekwambia nenda.
Kwa hiyo hapo watu wanatakiwa wajifunze nini?
Tuwe hivyo tu.
Okay, sawa. Lakini tukiangalia mara nyingi POPI STICK kolabo zako zinakuwa ni ndogo sana na niseme hatujaona kolabo ambazo mara nyingi unakuwa unazifanya kutoka nje. Na wakati muda miezi michache hapo ulikuwa upo nje, lakini hatujafanikiwa kuona kolabo yoyote ile. Labda changamoto kubwa inakuwa iko wapi?
Changamoto ilikuwa management. Nilikuwa sina management. Nilikuwa sina management.
Time hii hapa tayari.
Tayari tena na nguvu kibao. Ajivo never day. Mtoto wa mkwechi. Mtu mkubwa.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee collaboration zitakuwa nyingi za nje.
Nyingi sana. Nyingi hapa ndo yani sasa hapa ndo nimeanza ukurasa sasa hapa. Nimeanza kufunua faili moja moja. Hapa ndo mtaishia kuniona kwenye TV.
Lakini kukuona mtaani.
Blaza. Kama hapa tu, yani hapa tu tunakimbia kuonwa hapa kwenye mji wangu hapa hivi. Tunakimbia. Wanaweka yani ukitoka tu nje ya fence taharuki inakuja hapo sasa. Nikitoka sasa nje Dar es Salaam wapi? Yes, mtaniogopa. Mtaweza kunikuta mchoo.
Sasa huko chooni unakuwa unafuata nini?
Nitakuwa napiga yani kukiingia mtu nafanya kuna mtu huku. Anajua eh? Nashinda shinda huko.
Basi unyama mwingi, lakini tutamani kujua kitu kimoja POPI STICK. Tumezoea wasanii wengi wanapokuwa hapo kwenye chat wanakuwa tayari wanajihusisha na kitu kinachoitwa mahusiano, lakini pia tuliona moja kati ya comedian pia wa kike, nitumie kauli ya ni comedian yule anaitwa Mlala OG. Tuliona mnihusishwa naye kuhusu issue nzima ya mahusiano, labda ukweli uko wapi?
Mlala OG ndo wapi?
Mlala OG ni moja kati ya mabinti ambayo katika content zake alianza naye kuja na kujipaka unga kama wewe ulivyokuja. Watu wakaanza kusema labda ndio POPI STICK ambao amekuja, yani tuseme ni POPI STICK mwingine ambaye ni wa kike. Sasa watu wanaanza kujilinganisha naye hivyo. Lakini pia tuliwahi kuona pia status za watu pia ma Facebook, watu wanadai kwamba hawa wanatoka kimahusiano. Labda ukweli uko vipi hapo?
Mimi simjui. Simjui kabisa.
Lakini sasa kwa nini wewe mara nyingi hujihusishi na mahusiano ya kimapenzi?
Nalenga kazi yangu brother. Brother, kazi yangu ambao ipo sasa hivi kwenye chata hii comedy ambao inalisha familia mzee. Mimi nilikuwa sifikirie eti naweza kagusa iPhone mzee. Nilikuwa sina hata hizo pepo. Lakini sasa hivi nagusa iPhone mzee, niko na iPhone 2. Tayari nimeshamnunulia mamangu simu, ana simu kali. Sasa hivyo mamangu akosaki mkaa. Mambo kama hayo. Sasa kwanza ikifanya hata siku mbili siingie zangu kazini, utasikia mzazi, wewe siku hizi siku unatoka na kabegi unaenda kazini. Wewe vipi? Ah, unaanza choka hivyo. Hapa mama anajipumzia tu.
Acha kuchoka bwana, pambana bwana. Sasa kwa nikiingiza na mapenzi mapenzi blaza, unajua wanawake mtu akipenda ndiye anakuwa kama chizi. Ushawahi kupenda lakini mtu anakuwa kama chizi mzee. Hauwezi tena, ni vitu vya kuchekesha watu na waza ule demu kama toka kwao hivi. Nataka nimpigie simu sasa hivyo. Ila nina mpenzi. Na mpenzi ambaye atakuja kuwa mke hapo mbele.
Una mpenzi?
Atakuja kuwa mke hapo mbele.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye mpenzi, labda tutegemee kitu gani kutoka kwako baina yako wewe na mpenzi wako, au tutumie kauli mpenzi wako anathaminije kazi yako?
Sana. Ni mtu ambaye kwanza anatumikaga challenge zangu. Nikitoa comedy tu hapa utasikia naye anaingia kule challenge. Anaanza, unajua wanawake. Anaanza kuongea ukaona ndio vyao.
Labda tungetamani kujua sifa kidogo za shemeji yetu zipo vipi?
Sifa kwanza, shemeji yenu ni ule demu mimi nilimpenda, nikaona huyu anastahili kwanza atulie na mwamba hapa. Kwa hiyo naye ananipenda sana. Sifa zake ni kwanza ni msomi, sio diploma tu. Kuna wengine chuo hapo mbele.
Kuna kingine juu ya diploma.
Unasikia mambo kama na hivyo tena. Yaani ni mcheshi na watu, anacheka na watu. Nikimuonesha huyu mtu wako fulani tu ana kinyongo kabisa, anaanza kuongea na watu. Kwa ndio hivyo.
Sawa, labda tungetamani kujua mlikutana wapi au ndio mlikutana hapo ulipoingia nje ni?
Sio hapa. Sio mimi siwezi katongozea hapa bro. Mimi nitongozea hapa. Ah brother, mimi shavuka huko brother. Shavuka. Mimi brother. Brother. Wa nje huko. Mimi najua brother, hapa tunakuja tu. Tunajua hapa kwetu kuna upepo. Hapa kwetu kwa mbingu kuna upepo, lakini maskani Burundi. Ndio Burundi, ndio maskani. Lakini tunatoka huko tunaona nguvu inataka shuka kidogo. Tunaingia tena. Tunakuja hapa.
Nakitikisa.
Tunatisha pa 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 pa, pa. Tunarudi tena. Ndio hivyo brother.
Okay, sawa. Labda kati yako wewe na shemeji yetu alianza kumfuata mwenzie alikuwa ni nani?
Mimi nilipoenda Burundi mzee, mimi nilikuwa siendi hata kwa lengo la kutongoza. Na mimi nilikuwa siangaliani usoni kabisa. Nilikuwa kuja huko na kuja kwenye kazi. Ile sifati mademu. Ila nilisikia tetezi tu, nitafute mtu fulani, nipe namba za mtu fulani. Mdogo wangu mwenyewe ndo alianza kuna binti ambao anakutafuta hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Nikasema sawa, hamna shida, nitafute. Nikamwambia kwa hiyo yeye kuhangaika sana, acha mimi nimtafute. Nikamdie mtu. Nikaanza kuongea paka bali kwa ni shemeji yenu, usijali.
Kwa hiyo yeye ndo alikufuata sasa.
Mimi nilimfuata bwana, yani nifuate. Unajua wanawake anataka kuja kukuambia tena kupenda. Ya, bora wewe muanze.
Oh, baada ya kuona kwamba yeye tayari ndo ameonyesha hisia kwanza, japokuwa hajakutamkia, lakini wewe ndo ukaenda kumalizia, si ndio?
Ndio hivyo ndio.
Okay, sawa. Lakini ningetamani kujua kitu kimoja. Hivi ni neno gani nzuri ambalo alikwambia kiasi kwamba lilitikisa haya mapigo ya moyo wako?
Neno gani? Unajua mtu bro, ukiwa mtu wa watu, kwanza mimi ni mtu wa watu, na mtu akija akikwambia eti bro, mimi nakupenda. Sikia? Bro, usimkatalie. Maana ana lengo lake. Mpende, mpendane tu. Akikwambia tena napenda wewe rafiki yangu, twende hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Kwa labda tutegemee POPI STICK atadumu kwenye mahusiano na mchumba wake kwa muda gani ili kufikia ndoa?
Asipojichanganya. Asipojichanganya ule ndiye mwanaweza amuoa. Mimi kule Burundi ndo maskani mzee.
Kwa hiyo wewe huwezi ukajichanganya.
Mimi hapana. Yaani mimi bro naheshimisha kazi yangu bro. Naheshimisha kazi yangu kabisa.
Sasa kati ya shemeji yetu na kazi, kipi cha kwanza?
Kazi.
Kazi kwanza? Mapenzi baadaye.
Kazi kwanza, mama, afu mapenzi baadaye.
Bwana, unyama mwingi. Lakini sasa una kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao kwenye mahusiano? Ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukizingatia zaidi sana?
Kutongoza sana sio star. Asikia, kutongoza sana sio star. Kutongoza tongoza hapana. Dunia hii hatujui mwisho wake. Na tunapita pia. Kuzaazaa sana sio star. Ukiona mtu amekufa vile kuzaa, sio eti umwambie vile kama ningekufa sasa hivi bila kuzaa, utasikia watu oh, wapo popio.
Yaani imekuwa tu.
Imekuwa tusi, utakufa popio. Sasa hapo ndo nini? Unasikia? Mtu anaangalia kwanza Yaani mtu anajipangia mwenye mwezi fulani, mwaka fulani, anaweza kachukua sasa jiko na mke anakuja anazaa sasa. Pambane tu kutongoza tongoza, sisi tuko hapa atatukuta. Tunapambana, tuna lengo letu sisi. Tunataka kesho tu tusimamishe familia na sisi. Familia tutegemea mzee, ukiwa unategemea na familia ndio raha. Ukiwa unategemea na familia ndio raha. Raha sikudanganye mtu.
Okay, sawa. Lakini tukiangalia hapo nyuma ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya kumuenzi au kumuenzi rafiki yetu, ndugu yetu, msanii mwenzetu ambaye alikuwa ni marehemu Mr. Gav. Siku ambayo alikuwa anafanywa mazishi ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya tano. Tuliona ulikuwa Bennett sana na wasanii waimbaji wa hapa nyumbani kwetu. Labda kitu gani hasa kilikuwa au kitu gani kilikupelekea mpaka kuwa Bennett nao sana wakati wenyewe wapo katika harakati yao kushuti nyimbo zao?
Sisi ni wasanii na wale ni wasanii waimbaji. Sisi watu tunatumikisha kamera, tunatumikisha simu. Kula kuliitwa wasanii au kuitwa eti watu wa maombi. Waliitwa wasanii, tukutanane, tukakutanana sisi wasanii. Na yule ambaye amefariki ni familia. Ni msanii mwenzetu, ndio maana watu tulikuwa pale Bennett sana.
Okay, sawa. Lakini tutazamie na hii pia, ulikuwa Bennett nao, labda mlikuwa pale tayari ni sekta mbili tofauti. Wewe ni comedian, wenyewe pia ni wasanii wa kawaida. Labda vitu gani ulijifunza kutoka kwa wasanii ambao wanaimba?
Wasanii ambao wanaimba. Hapo ukisema eti wasanii, maana najua sisi wote ni wasanii.
Najua nyote ni wasanii. Nazungumzia wale ambao wanaimba, waimbaji wa muziki wa hapa kwetu Nyarugusu. Ulijifunza vitu gani baada ya kuwa nao karibu?
Kitu ambacho nilijifunza ni kile cha kuingia studio afu unaimba afu tena unarudilia, nikasema ah, hii ni kazi ngumu hii. Ah, mtu hawezi hapa. Na najua tunapendana sana sisi wasanii hapa kwetu Nyarugusu Kembo, tunapendana sana. Yaani watu ambao wanashauria mtu. Kama nishakaa na brother Diki anashauria shauria. Nyago pia anashauria shauria. Yote ni upendo, anataka mimi nisifeli nifike mbali, nao wajivunie tu tuna comedian wetu fulani yupo sehemu fulani. Mambo kama nayo. Sasa nikitoka hapa hivi nikienda kupiga kazi na Wakozala, watasema mbembe mwenzetu, Bembe tu zetu inatumika. Nao watafurahi, watasema yale mawazo ambayo nilimpatiaga dogo ameyatendea kazi kweli. Mambo kama nayo.
Okay, lakini project ya wewe na Anko Zala ipo siku itatokea?
Asuni tu, usiwaze.
Suni inakuja.
Suni yani brother, mimi ndo nakwambia eti mimi ndo nimeanza. Mimi nilikuwa nimepambana sina management, afu nimepata management itakuwaje? Brother. Kwambia mimi ni short umeme. Mimi ni umeme brother. Yaani ukinigusa
Najitafuta.
Yeah, sawa.
Okay, sawa. Labda tupate zile seni zako au vile vionjo vyako ambavyo unavitumia sana kuburudisha watu. Hebu tuburudishe na sisi watu ambao tunakutazama time hii.
Chacha hapa kuna mtu ambaye niko na dai hapa. Kuna mtu mwenye niko na dai. Chacha hapa niko na begi hapa. Ni ya very. Iko kama ya askari, nitamwambia anidai hela changu. Hela changu sijakawia sana unajua. Sijakawia sana. Yaani sio ya kesho wala leo. Ni za leo leo hii.
Bwana, unyama mwingi mimi nimependa sana. Basi una kitu gani ambacho unaweza ukawapa ahadi kama watu wanakutazama? Una kitu gani cha kuwaahidi time hii hapa ambao wanakutazama?
Ya, nawaambia tu mimi mtoto hapo, mtoto wao niko hapa, na wazidi tu kutufuatilia sisi wote, TV yenu na mitandao yangu ya kijamii na mitandao yenu ya kijamii. Wakinikosa kwangu mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii, waje hata kwenu watanipata tu. Tupo pamoja sana.
Basi fresh. Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa kampani yako POPI STICK kwa burudani yako au kwa muda wako ambao nimeupata sehemu hii hapa. Niseme kwa leo tuishie hapa bwana. Mtazamaji, huyo ni POPI STICK, nadhani mengi ambayo ameongea hapo umeyasikia. Kama utakuwa hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare, like na comment ili kupata update zetu za kila siku. Mimi ni 0925 kwenye microphone na nyuma ya kamera sehemu nyingine nipo na KZ Creative. Ciao.
ISTV.